Kwa sisi mkataba wetu akitaka kununua anatakiwa aweke mezani dola milioni 1. Yaani akiweka hiyo hapigiwi hata simu.
Aondoke.
Yani huulizwi, unaweka pale pap dola milioni 1 unaondoka zako.
Unaondoka zako.
Kwa shilingi ni sawa na bilioni 2.7. Ukituletea kwa dola sawa, ukituletea kwa shilingi sawa, ukituletea kwa pound sawa, lakini iwe na thamani ya dola milioni 1. Na kama kuna klabu yoyote inamtaka, weka hapo. Ubaya ubwela, dola milioni 1.
Sawa, semaji, tumalizie na hii hapa. Umemtaja Aish Manula baada ya sakata la Ayubu kuumia, lakini watu hawajamuona Aish Manula kambini wala hawana taarifa zozote. Hebu waweke wazi wanasema.
Kusema ukweli wa Mungu, hata mimi sina taarifa kuhusiana na Aish Salum Manula.
Hadi wewe
Hata mimi sina taarifa. Ninachofahamu ni mchezaji wetu na ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja
mpaka mwakani.
mpaka mwakani, muda wa uchaguzi mkuu wa Tanzania.
Samahani, tumalizie hapo kwenye sakata la Kibu. Nyie ndio mliosaini naye mkataba, lakini kulikuwa na mkanganyiko wa nani anayemsimamia. Pengine kwa upande wa klabu nani ambaye alifanya naye biashara mkataba?
Haina umuhimu kwa hivi sasa. Muhimu amesaini mkataba halali na amesaini mkataba akiwa na akili timamu, yani bila kulazimishwa. Amesaini mkataba akitambua anachokifanya. Sasa alikuja na nani kwenye kusaini mkataba kwa hivi sasa? Kwa sababu mwisho wa siku ni sisi na mchezaji. Hao wengine tena sasa hivi sisi hatuna, hata tukienda kushtakiana hatuendi kumshtaki fulani, ni sisi na mchezaji. Kwa hiyo hakuna vitu vingine tena kinachoendelea hapo. Kwa hiyo kama kuna mwanasheria, kama kuna sijui wakala, sijui, yani hayo yote sisi hayatuhusu. Sisi tunachoangalia kwamba biashara yetu na mchezaji imekwenda very peaceful, akasaini mkataba. Na mimi ni watoe hofu waandishi wa habari na Watanzania. Najua na hili ni very clear kuleka. Kibu Dennis Prosper ni moja kati ya wachezaji wenye nidhamu ya hali ya juu mno. Yani ile very high level of discipline unaipata kwa Kibu Dennis. Ni mchezaji mtiifu wa kiwango cha hali ya juu mno. It's very important mkalelewa hili. Najua haya yanayotokea, anajikuta anavalishwa taswira ya mtu fulani wa hovyo, mkorofi na vitu kama hivyo. Lakini mimi nawaambia Kibu Dennis ni mtu kwanza anayetambua thamani ya kazi yake na anayetambua kazi yake. Haya yaliyotokea yote yametokea, lakini sisi tunamtambua bado kama kijana wetu mtiifu ambaye anatakiwa kuendelea kuitumikia klabu yake. Kwa hiyo iko nafasi ya sisi kuzungumza na kijana wetu, tukazungumza naye, tukayaweka sawa sawa, akaendelea na kazi yake. Na kusema ukweli, tungependa kuona tunaendelea kufanya kazi na Kibu Dennis kwa sababu ya utiifu aliyokuwa nao, nidhamu aliyokuwa nayo, lakini ubora vile vile aliyokuwa nao. Lakini kama itatokea hataki kubaki Simba, hataki kubaki Simba, kachoshwa labda na Simba, basi ni dola milioni 1 inamuondoa Simba mapema kabisa. Ubaya, ubaya. Speak right now, tiketi zimekwisha.